Naitwa Anastasia Hamisi. Bahati mbaya nilikuwa sipo sasa nyumbani, nilikuwa huko shambani, wakanikimbilia hivi mtoto ameng'atwa paka. Kaja sasa nyumbani hapa nikamkuta hapa mtoto, nikashangaa tu hivyo hivyo. Sasa huwa ananiambia hapo akina dada hao, mtoto anaumwa ameng'atwa paka nani. Haya, kubwa kama mkubwa yeye kabisa huyo paka anapacha kama mbwa.
Maliko Jofara. Huyo paka nishuhudia tukio mimi ndio linitokea mimi nyumbani hapo majira ya saa 1 asubuhi. Naona tarehe 27. Yule paka alikuja asubuhi, akaja nyumbani pale. Baada ya kuja hapo nyumbani nilikuwa ndani nimelala. Baada ya kuingia ndani mle nikasikia nje mtoto analia kwamba paka nimeumwa na paka. Baada ya kutoka pale akaja nalo mpaka ndani, yule mtoto amelishikilia limemuuma kwenye sehemu ya shafu. Kuona hivi na mimi nikajitahidi kuinyonga ile nani paka ikashindikana. Paka nikatumia kitu kikali yule paka kumchinja. Maana nitumia panga ili kusudi kuwasha, maana mimi nidhani kwamba hivi ameshikilia kwenye nini? Kwenye shingo. Baada ya kumkata hivyo ndio akatoa meno kwenye shafu. Singekuwa kuifanya hilo jambo, nadhani ningemwitia hata madhara mengi sana.
Kwa
Yule paka sasa kumchunguza vizuri, kwa kumchunguza, ila watu wengine walikuwa wanasema kwamba hivi yule paka labda ameshasizi akili. Unaona? Kwa jambo ambalo walisema kwa watu kwamba hivi yule labda kasisi, lakini kuna mjumbe mmoja alisema kwamba hivi mimi nimeshawahi kufanya kuona matukio mawili, sasa hivi ni la pili hili. Na mwanaume mwingine alitoka saa 12 kamdaka ile nani paka akaanza kusumbuka nayo. Na hii ni paka tu, sio nani kujifikiri labda kwamba hivi labda imetumwa au nini. Ni paka tu aliyeharibika akili.
Na huyo paka alijeruhi watu wangapi tofauti na huyu mtoto?
Yule paka alijaribu watu watatu. Mmoja yule wa kwanza aliamka saa 11 fajiri kuingia jikoni akaikuta imo ndani. Baada ya kutoka ile paka kutoka nje ikatoka kwenye kupshani ikamdaka. Unaona? Baada ya kutoka nayo kaanza kusumbuka nayo. Si mpaka yule alimgongaje kawa ametoka. Kwa amemshikia kwenye sehemu za mbavu. Unaona? Mpaka yule alikimbia ndo akaja maeneo yetu. Baada ya kuja kwenye maeneo yetu, jirani naye amekuja muda kama wa saa 12 akafika. Baada ya kufika akaiona pale nje, akasema kwamba wewe paka toka. Baada ya kufukuzia hivyo, ile paka ikamrudia kwenye miguu. Kumrudia hivyo kwenye miguu, ile paka akaanza kufukuzana naye. Kwa baadaye mke wake akamgongea kwamba nifungulie mlango, na akamfungulia akakimbilia ndani. Baada ya kukimbilia ndani akaenda kusimama kwenye mlango. Unaona? Baada ya kutoka pale sasa kwamba hivi aende shambani, akatoka akaikuta tena ipo nje. Akajaribu kuifukuza na mke wake kwamba iondoke. Ilitoka kwenye mazingira yale ndio ikaja kwenye mazingira yetu.
Huyo paka alikuwa na ukubwa gani?
Yule paka alikuwa wawake tuseme sio mkubwa sana, kusema ni mnene sana, lakini yeye tuseme tu kwamba ni mnene wa kawaida kama zile zingine.
Naitwa Venus Mabula, mkazi wa Kilimahewa, shina namba 16. Niliamka asubuhi ile saa 12 kutoka nje, kaenda kama nachukua liukuni fulani. Ile kugeuka hatua mbili nikashtukia narukiwa na kitu kama paka vile sasa. Najitahidi kupambana naye ndo nikamrusha, akawa amenikimbia, akawa amenikenekena mkononi huko. Na baadaye lakini mapaka nilimkariri. Baada ya muda wa saa 3 nikasikia tena ameng'ata mtoto, yeye mpaka akawa amemng'ang'ania sasa. Nikaenda kumshuhudia, kumbe ni paka ni yule yule aliyening'ata mimi. Alikuwa mzito, alikuwa mkubwa kama kile kitoto cha mbuzi vile.
Jina naitwa Jackson Shabani Nyamambaya, nilikuwa lakini shambani. Nilijua kule shambani na wajomba zangu kwamba mjomba wako Agi ameumwa na paka. Baada ya kutoka huko, nilipofika pale kwenye tukio nikakuta ameshalizika. Nikakuta zile habari kwamba balozi amelifukua kuta bado lizili linaguna.
Nikaona na bora mimi nijionee kwa macho yangu mawili. Na mimi baada hapo nikalifukua. Baada hapo alipokuja shemeji akatoa maamuzi ya kwamba twende tukauchome moto. Tukatoa pale kwenye tukio tukapeleka hadi kwenye poli, ile paka tukaichoma moto. Baada ya hapo ile paka ikawa kabisa majivu, ndo tukatokeko. Kwa hiyo hilo tukio mimi sikuwepo, lakini nilijua kwamba mtoto wako kaumwa na paka.
Ni jeraha kubwa sana.
Jirani kubwa, yani ninavyoona kabisa kwa macho yangu, yani ninavyoona meno yake paka yaliingia sana, tena yalimjeruhi huyo mtoto alijeruhiwa sana. Na baada ya hapo sasa nilipotaka kwenye ile nani kumchoma yule paka, tukaja hapa hadi hapa nyumbani na kukuta yameanza tena linaongezeka tu jeraha linavimba.
Kwa mpaka sasa hivi hali inaendeleaje kwa kumwelezea msikilizaji?
Mpaka saa hizi bado, yani tulipopeleka pale hospitali mpaka sasa hivi bado inavimba tu. Sasa hivi hatuelewi sisi tufanyeje. Nimeenda tena kuuliza wale madaktari, tunasema paka waga aumi, waga anafinya tu makucha, lakini nashangaa mimi ameng'ata.
Mimi kwa jina naitwa Ligwa Matias, ni balozi wa shina namba 16 Kilimahewa Lulembela. Baada ya tukio la jana asubuhi, mimi nilikuwa natembea tu kuangalia mazingira ya barabara za mitaa. Baadaye nikaona watu wawili wamesimama barabarani. Tukasalimiana nao, wakasema, balozi, hapo kwenye balozi wetu tumepata tukio, paka ameng'ata mtoto. Wapi? Pale. Nikaenda kushuhudia paka wamemzika. Baadaye nikaanza kumufunua huyo paka, akawa kama anahema tena.
Fuko.
Baadaye nikamrudisha shimoni, nikafukia. Ni umri huu nimeshafika, bado sijaona paka ameng'ata mtu.
Kwa majina naitwa Bwana Katendele Usibobo Katendele, mwenyekiti wa kitongoji Kilimahewa. Na kweli baada ya kupatikana ile tukio nilizipata taarifa za kwamba kwenye mtaa wako tumepata tukio ambalo kuna mtoto ameng'atwa na paka. Na baada ya kupata hizo taarifa nilizipata muda umeshaenda sana, baada ya kufuatia ile tukio kwenda kuona, na nilikuta tayari wameshamzika na yule paka.
Ni kweli.
Na maamuzi yaliyowatoa baada ya kumfukua yule paka akaonekana kama anaguna, walitoa maamuzi ya kwenda kumchoma. Walimpiga moto wakamchoma. Lakini upande wangu nielezea kwamba habari hizi jamani, msiwe na hofu sana, kwa sababu haya waga yapo, waga yanajitokeza. Lakini msifikiri kwamba ni uchawi au namna gani. Waga mapaka waga nani wana ngiona mambo ya kichaa kama mambo wanavyo nani wanavyo nyinyi msiwe na imani sana za ushirikina. Haya ni mambo ya nani tu ya kawaida.
Sawa.
Waga yapo tu matukio mbalimbali, lakini sio paka tu, kwa sababu kama tukio la kwanza kwenye kitongoji changu, na watoeni wasiwasi sana. Paka waga wana kichaa, hata mbwa waga na kichaa, hata ng'ombe na wenyewe akipata kichaa waga anafukuza watu kwa kuwa nani. Lakini nawaombeni sana uwe na imani, mwache haya maswala ya kwamba sijui mambo ya kishirikina. Hapana. Familia kama hii naiombea sana iwe na imani, na mtoto atapona tu, atarudi hali yake iwe kama ilivyokuwa zamani.